Okay. Vile mnajua ni bunge president, wengine wanaita ghetto president. Iko jambo ambayo nataka kuongelelea. Jambo la kwanza nataka kuongelelea mambo ya ile nilisema juzi ya ndugu yangu ambaye alideclare ya kwamba anataka governor Nairobi Tim Wanyonyi. Ya pili nataka niongelelea ile kitu niliona William Ruto akisema juu ya Raila Odinga kutembea na magavana wa Meru wa hizi. Mara ya tatu nikiongea mambo ya Musalia Mudavadi pia kulalamika ya kwamba Raila Odinga ako na magavana wa hizi ambayo wataki washikwe wapelekwe kwa tume ya anti-corruption. Okay, wacha niweke hii kitu clear. Mimi nataka niambie ndugu yangu na supporters wa Tim Wanyonyi ambayo wengi wako Westland, wako nje ya Westland. Nataka niseme ndugu yangu Wanyonyi ni mtu wa Raila Amolo Odinga, ana support Raila Odinga, lakini iko mali Yesu Kristo alisema si wale watu wote wananiita Bwana Bwana wataingia kwa ufalme wa mbinguni, na tena si eti wako na mimi kwa roho yao. Wanaweza kuwa na mimi kwa mdomo yao, lakini roho yao iko mbali na mimi. Iko watu ambao wanaita Raila Odinga baba baba baba, lakini kwa mdomo ili wapate viti zao, lakini Raila Odinga baki kama amehang. Kwa sababu saa hii supporters wa Raila Odinga wame struggle since 97 ili Raila Odinga kuwa president wa nchi hii. Saa hii imekuwa dalili ya kwamba Raila Odinga anaenda kuwa president ya Kenya. Au wanakimbia kusema wana launch kukuwa governor kama Raila Odinga yeye haja launch kukuwa president ya Kenya hii. Mimi najua nyumba ya ODM supporters ni wa Raila Odinga. Hiyo ni boma yake. Kama yeye mwenyewe hajajenga nyumba, yeye mwenyewe hajapata simiti ya kutosha, hajapata mawe ama miti ya kujenga, wewe ni nani kukuja kuanza kuleta simiti na kuanza kutangaza ya kwamba unataka kujenga kwa hii shamba kama mwenye shamba hajajenga, hajaonyesha dalili ya kujenga? Mwenye shamba yenyewe amesema atajua kama anajenga tarehe 9 Disemba. Wewe unakuja kuonyesha ya kwamba unaweza jenga mbele yake. Mambo ya pili, mimi ni Mjaluo na sisi mila yetu na Waluhya ni the same na Wakisii. Baba yako kama hajatoa wakati wa kulima, baba yako kama hajatoa mbegu na uko kwa boma yake, huwezi kimbilia kukuwa na bibi yako mbele ya baba yako. Lazima mungoje akuwe na mama yako aende alime, atoe, aweke mbegu, ndio nyinyi wenye yote muanze kufanya nini? Kuanza kutoa mbegu. Au kama si Wanyonyi anakuja kutoa mbegu mbele ya Raila Odinga kama hajatutolea mbegu, hiyo ni conmanship na ni ubinafsi ambayo sisi kama wafuasi wa Raila Odinga hatuna haja ya mtu gani atakuwa governor, tuna haja ya vile Raila Odinga atakuwa president. Saa hii ndo mali watu wote wanafaa wa focus kama wafuasi wa Raila Odinga Kenya mzima. Si eti mtu anakukujia na tamaa eti mimi nataka kuwa women rep, nataka kuwa senator, nataka kuwa MCA. Hizo ni vitu hatutaki kutaka kusikia. Tunataka kuona Raila Odinga amekuwa president. That's why nilidiffer na Wanyonyi. Time ya kulaunch hizo puzi bado. So ndugu yangu, mimi sina personal na wewe, lakini ulinikasirisha kama wewe una launch mbele ya Raila Odinga ambao tumestruggle, watu wengi wamekufa, watu wengi wanatamani kuona Raila Odinga amekuwa president. Badala nyinyi mtoke msaidie Raila Odinga kumobilize voters, kuongea na watu, nyinyi mnaona interest yenu ni kubwa kuliko ya Raila Odinga. My friend, hiyo nitapinga mpaka dakika mwisho. Mambo ingine ambayo nataka kuongelelea, niliona ndugu yangu ambao naweza muita Judas na tena at the same time naweza muita Thomas, ambayo wako mimi Yesu Kristo amesulubishwa. Mpaka Yesu Kristo akamwonyesha mkono, mimi ni mwana wa Mungu ule alisulubishwa. Msalaba nini? Msalaba mali nilipigwa ile nini toaje? Ile nini? Ile msumari ndio hii, ndio Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi anataka kujifanya ajui Raila Odinga amekuwa struggle, akistruggle Kenya hii, kama ana enjoy power ya KANU, kama ana enjoy blue band za KANU, kama ana enjoy dictatorship za KANU. Yeye pia leo hii Mudavadi anatoka akisema Raila Odinga eti anatembea na waizi, eti magavana ambayo wameogopa kushikwa, wamejificha nyuma ya Raila Odinga. Inamaanisha Mudavadi, wewe wakati ulikuwa na Raila Odinga Pentagon, uliogopa kushikwa juu ya zile vitu ulifanya? Uliogopa kushikwa juu Angloism ambayo mlikula na Pattni? Aya, wewe wakati unatembea na magavanas wengine wawili wale wanazunguka na wewe, unasahau ya kwamba Kenyans wajasahau ya kwamba wewe ulifanya Gakuo akakufa, ambayo wewe mwenyewe ulikula pesa ya makaburi.
Unasahau hiyo? Gakuo akikufa kwa sababu ya makaburi, wewe unasahau? Inamaanisha wewe umesahau hiyo. Wewe ulikula kitu ya mali watu wangezikwa, Wajaluo, Waluhya na Wakikuyu wangezikwa, wewe ulikula. Na mpaka Gakuo mzee ambaye alifanya kazi kwa serikali ya Kenya alikuja kukufa kwa sababu ya wizi ambao wewe ulifanya. Wewe mwenyewe unafaa ukue jela, na wewe pia una mangamanga ukisema watu wengine ni waizi. Musalia Mudavadi, nataka niseme kwa jamii ya Waluhya, tumestruggle na nyinyi, tumestruggle na nyinyi kwa maandamano, tumestruggle na nyinyi kuleta Kenya pamoja, tumestruggle na nyinyi ili tupate presidency. Mudavadi asibehave kama Judas ambaye alipewa pesa kidogo akaonyeshana mali Yesu Kristo ako kwa sababu ile pesa ilipewa. Saa hii Mudavadi anakaa kama Judas, anaonyeshana mali Raila Odinga yuko ili auliwe asikuwe president. My friend Musalia Mudavadi, mimi nakuambia bure, kama si Raila Odinga ambao umedharau 2002 ulisaliti Raila Odinga na ulisaliti jamii ya Waluhya, ukaenda na KANU, ukaangushwa, ukaanguka juu ya Okaranga. Akaranga akakuangusha. The same same Raila ambao unadharau ndiye alikuja akakutoa ukienda kuuza miwa, ukianza biashara ya mahindi. Raila akakuleta, akakuinua, ukakuja tena akakuleta kwa Pentagon. 2013 ukafanya hiyo mistake, ukawacha Raila, ukajifanya umekasirika. Raila Odinga akaenda na kina WETANGULA Code, ukafail, ukarudi tena Raila Odinga akakuleta kwa NASA. Saa hii tena Raila Odinga uongozi imenini Raila Odinga ili Western Kenya wapate uongozi, unajifanya umekasirika, unasema Raila Odinga anatembea na waizi. My friend Musalia Mudavadi, hii ndio wakati yako ya mwisho. Kama utapiga hesabu vizuri, raundi hii unaenda kulima miwa kabisa. Utakuja kukuwa chairman ya Mumias. Kama Raila Odinga presidency yake atakuwa ameinua Mumias, wewe utajua utapointiwa kwa board ya Mumias kwa sababu naona ukipotea. Na mimi naambia jamii ya Waluhya, Mudavadi, mkiangalia language ya Mudavadi na William Ruto ni moja. Juu Mudavadi anasema anapiga Raila Odinga 6000 yenye Raila Odinga atapeana. Yeye naye anaambia Wakenya pesa mfukoni. Pesa mfukoni yake ama pesa ya mfukoni ya nani? Unaona? So my friend Musalia Mudavadi, uza sera yako, ambia Wakenya utafanya nini. Ruto anasema atauza wheelbarrow wale wa vijana wameenda university, wameenda secondary, wameenda colleges, wakuje wabebe wheelbarrow na wasukume wheelbarrow na mkokoteni na jua. Na anasema president anaenda kuunda na watu wa mayai na watu wa kuboil mahindi. Raila Odinga naye anasema vijana wala watakuwa na kazi na wanatoka kwa familia umaskini, nita make sure kabla wapate kazi, nita make sure government watapeana 6000 6000. Nayo wewe sera yako inasema eti pesa ni mfukoni yako. Umekaa kwa serikali hizo miaka yote, hukujua pesa inafaa ikuwe kwa mfuko ya wananchi. Sasa ndio umegundua pesa inafaa ikuwe kwa mfuko ya wananchi. My friend Musalia Mudavadi, mimi nakuambia kama bunge president na kama ghetto president na kama mfuasi wa Raila Odinga, mfupa si damu, kwa sababu damu inaweza kwa mwili yangu, mfupa ikiisha kwa mwili yangu mimi nakufa. Mimi nataka nikuambie, piga hesabu yako vizuri, juu usipopiga vizuri hautakuwa namba 2, hautakuwa namba 3, hata utakuwa namba 4. Inamaanisha wewe utakuwa chairman ya kuuza miwa. Ya mwisho, narudi kwa ndugu yangu William. My friend, niliona umeenda Meru ukatusi Munya, ukatusi Kiraitu Murungi, ukasema Kiraitu Murungi ni mtu mbaya na ni wakora na wanafanya conmanship kuleta Raila Odinga huko. Wewe unatembea na Anne Waiguru ambaye aliiba pesa ya vijana wa kijiji. Sasa hii ndio slay queen yako. Wewe mwenyewe unasahau ofisi yako ndiyo ilikuwa inauziwa, ililetwa DOD, ilikuwa inauza mambo ya bunduki, mambo ya nini, ulisahau hiyo. So my William Ruto, ndugu yangu, unajua Wameru wakikutoka na Wameru wanakutoka, that's why unakasirika. Mimi nataka nikuambie my friend, Wameru si wajinga. We danganya wale Wakikuyu wachache ambayo unadanganya ya wheelbarrow na mkokoteni ambao wanasahau wamekaa kwa serikali, Kenyatta 15 years, Kibaki 10 years, Uhuru anamaliza 10 years, hiyo ni karibu 35 years. Unawadanganya kwamba wewe ndio unataka kuwafanyia miujiza. Sasa zile wewe na Uhuru Kenyatta mlikuwa kwa serikali moja, una enjoy power ya serikali, unajifanya umekasirika eti Uhuru Kenyatta hajafanya kitu kwa serikali. My friend, mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi, wacha kujisumbua. Wewe join William Ruto mara moja, ama William Ruto join Musalia Mudavadi. Hii mambo mingi unajaribu kujifanya na kudanganyana na nini, wacheni. Nyinyi muunde alliance mara moja kuliko kuchocha watu kufanya hivi na hivi, kwa sababu lugha ya Malala Na lugha ya Kipchumba Murkomen ni moja. So wacheni kujificha na kujifanya mna, endeni mara moja muungane. Unaona, muungane tuone mtaface Raila Odinga na sera gani. So my friend, mimi nasema bila kuogopa. Musalia Mudavadi, sisi jamii ya Waluhya tuko na nyinyi pamoja, na mimi tuko ready kufanya na jamii ya Waluhya kwa sababu tuko na Oparanya, tuko na Otuoma, tuko na watu wengi wale wana support Raila Odinga kutoka jamii ya Western. Na mimi naambia jamii ya Western, kama Raila Odinga hata make kukuwa president Kenya hii, Raila Odinga si ya Wajaluo. Raila Odinga anahesabika kwa watu wa Western Kenya. Rift Valley wamepata uongozi. Rift Valley wamepata uongozi. Sisi tujaipata hiyo uongozi. Kitu tumepata ni deputy. Oginga Odinga alipata deputy. Western Kenya pia wamepata deputy through Musalia Mudavadi, Moody Awori na the late Wamalwa Kijana. Hatujawahi onja presidency. Kama Raila Odinga ambayo amemake, watu wanaweza muimba Coast, wanaweza muimba Central, wanaweza muimba Meru, wanaweza muimba Masaini, Rift Valley na kila mahali Kenya mpaka Nairobi, hata make kupata president Kenya hii, hata nyinyi na jamii ya Western kutoka Wakisii, Meru, nini, Wakisii, Waluhya, Wakuria na nini, haitakuwa rahisi sisi kumake na kufika mahali Raila Odinga amefika for more than 50 years. So ni wakati sisi kama Western Kenya, Wakisii na nini, tuungane nyuma ya Raila Odinga, tumsupport ili kesho mtu mwingine kutoka kwetu akuwe rais kupata hiyo presidency. Lakini tukikuwa na selfish na kudanganyana na kupiga sasa ufitina na hasira, my friend Musalia Mudavadi, si Raila Odinga peke yake atazama, hata sisi jamii ya Western kutoka kila mahali tutazama. So mimi naomba na naomba youth kutoka Western, naomba youth kutoka Eastern Kenya, kutoka kila mahali, hata watu wa Coast. My friend, hii ni wakati ya Wakenya. Uhuru Muigai Kenyatta through Kenyans, Mwenyezi Mungu ameingia kwa roho ya Uhuru Kenyatta akasema this time round election ya Kenya itakuwa free and fair. Na wale wanasema Raila Odinga ni project ya government. Raila Odinga si project ya government. Government ndio project ya Raila Odinga akichukua serikali, kwa sababu amekuanga kiwin nao watu wanamrig. This time round tunataka level ya stadium ikue free and fair. Then Raila Odinga akipigwa free and fair, sisi kama wafuasi wake tutakubali, lakini tunajua kulingana vile mambo iko. My friend Musalia Mudavadi, uongozi watu wapewi tu. Eti ukae mahali ukunywe pombe mpaka asubuhi, alafu unaamuka saa 7, alafu unataka eti uitwe kwa nyumba upewe president. My friend, sisi na jamii ya Waluhya tutatembea pamoja, hatutawachana through Oparanya na wakina Eugene Wamalwa, na tutatembea. Na mimi naambia hiyo madharau umeonyesha wakina Kiraitu Murungi, akina Munya, Wameru si wajinga, usitusi viongozi wao. We watu wakienda Rift Valley, hakuna mtu anatusi akina Kipchumba Murkomen, hakuna mtu anatusi nani sasa wameenda Rift Valley. Wewe umedharau watu mpaka president watusi, unaweka Wakikuyu wenzao wanatusi President Uhuru Kenyatta kama kwa power, unatusi Wameru kama watu wao wako nje, na wewe ndio ulidictate uongozi ya Meru. My friend, mimi nauliza Wameru na nauliza Wakikuyu, kama huyu jamaa anatusi President Uhuru Kenyatta na anaweka wakina Gachagua watusi President Uhuru Kenyatta kama kwa power, President Uhuru Kenyatta akitoka kwa power na achukue, si atamvuta, atamweka kwa pan, ampike kama sambusa ama kama smoky. So my friend, Wakikuyu nyinyi pia msikubali mtu atusi kiongozi wenyu. Uhuru hata kama ni mbaya ni wenyu. Sisi kama Raila Odinga ni mbaya ni wetu. Lakini Musalia Mudavadi, wacha kujifanya. We kama unakula pesa ya wheelbarrow na mkokoteni, kula, mweke pesa mfukoni, muungane wewe na Mudavadi, msukume wheelbarrow na mweke pesa kwa mfuko yenyu, si mfuko ya wananchi. Si tuko ready kusupport Raila Amolo Odinga na tuko ready kutembea na President Uhuru Muigai Kenyatta. Na hiyo madharau ya kudharau kila kabila na kudharau kila tribe na viongozi wao, iko wakati itakoma. Mimi sina mengi, kama Ghetto President nimewakaribisha kwa chama ya Raila Amolo Odinga, tutembee kwa maungano ya kuunganisha Wakenya, na Mwenyezi Mungu awasaidie. Asante.